Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Aizina almushahidina alkirami asidi wassada. Awalan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania niwasalimie wote wa Tanzania, wale Waislamu na wasiokuwa Waislamu na hata wale ambao hawaamini dini. Leo tupo katika eneo maarufu, eneo lenye historia kubwa ndani ya mji wa Kigoma Ujiji. Mji huu ni miongoni mwa miji mikongwe katika nchi yetu ya Tanzania. Mji huu ni miongoni mwa miji mikongwe katika mkoa wetu wa Kigoma. Kilichopo nyuma yangu unachokiona ni miembe, na hii ni barabara maarufu, barabara mashuhuri, barabara yenye historia kubwa. Inazungumzwa kwamba kwa kupitia barabara hii ndiyo ambayo ilikuwa wanapitishiwa watumwa wakati mkoloni alipokuwa akiwatoa watumwa katika ardhi ya Kongo na kuwaingiza katika nchi ya bara. Njia yao kubwa alikuwa anapitishia watumwa ndani ya barabara hii. Miembe hii au kielelezo hichi ambacho tunachokiona cha barabara na miembe ni historia tosha ya kuonyesha kwamba pamesahaulika. Pamesahaulika kwa maana ya kukosa mwendelezaji, pamesahaulika kwa maana ya vitabu vingi kutokuandikwa, pamesahaulika kwa maana ya viongozi waliopo hawataki kujua kwamba thamani ya nchi hii inawezekana ikawa ni pato kubwa ndani ya mkoa wetu wa Kigoma, ndani ya manispaa yetu ya Kigoma Ujiji, lakini ndani ya taifa letu. Tunapozungumzia suala zima la utalii, namna gani unavyoingiza pato kubwa, unazungumzia kiigizo chema kama vile nchi ya Egypt ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa pamoja na kuwa na rasilimali watu nyingi, pamoja na kuwa na mashirika makubwa na miundombinu mizuri, lakini hawajasahau sekta ya utalii. Kwa nini sekta ya utalii? Sekta ya utalii inaleta mafanikio na mabadiliko chanya ikiwa tu kwamba patafanyika uwekezaji mkubwa wa kuendeleza na kusimamia vilivyo miundombinu ya swala la utalii ambayo iliyopo katika eneo husika. Kwa hiyo hata sisi hii barabara inatosha kuwa ni kielelezo kwamba walipitishwa babu zetu, walipitishwa ndugu zetu ambao waliokuwa wanatolewa kutoka katika ardhi ya Kongo kuja katika soko la Usagara na hatimaye kwenda katika kupelekwa kusafirishwa kwenda katika mikoa maeneo ya Tabora, Tanga pamoja na Pwani pamoja na ardhi ya Bagamoyo. Ndugu zangu viongozi, nataka kuwaambieni kwamba tatizo kubwa tulilonalo sio katika rasilimali tulizonazo. Tatizo kubwa ni kutumia fikra zetu upya, namna gani ya kuweza kutengeneza miundombinu upya, miundombinu mipya katika sekta ya swala zima la utalii. Katika maeneo mengine tungeliweza kushuhudilia kwamba hapa wanashuka watu wanaletwa katika barabara hii kuja kuangalia watalii kutoka katika maeneo mbalimbali, lakini pia tungelitangaza eneo hili katika vyombo vya habari kama ambavyo sehemu zingine wanatangaza mlima wa Kilimanjaro, wanatangaza maeneo ya Kinjikitile, Ali Ngwale katika mikoa mingine, katika mikoa ya Pwani, kule Kilwa. Lakini leo eneo hili lipo katika mkoa wa Kigoma, katika eneo la mji mkongwe wa Ujiji. Unapozungumzia Ujiji huwezi ukaiepuka barabara hii. Unapozungumzia Ujiji huwezi kwenda mbali na miembe hii ambayo unaiona, ambayo imebeba taswira ya huko inapoelekea. Inazungumzwa kwamba watumwa walikuwa wakipitia katika barabara hii. Kwa hiyo viongozi ambao tunashika mamlaka tujue katika moja ya majukumu ambayo tunatakiwa kuyaendeleza, moja katika majukumu ambayo tunatakiwa tuyabebe, moja katika sehemu sekta muhimu ambazo tunatakiwa tuziwekeze, tuzipe nguvu, hakuna kama sekta ya utalii. Ni wazi kwamba unaweza ukashuhudilia na ukaona kwamba hii sekta ya utalii kama itawekezwa, kama serikali itawekeza, kama manispaa itawekeza, kama halmashauri itawekeza, ni wazi kwamba